Shukran sana kwa kuweza kuchagua KTN News. Karibu kwenye taarifa hizi za yanayojiri. Kama nilivyokufahamisha awali, mimi ni Suleiman Yeri. Tuungane kwa takriban saa nzima nikikupasha taarifa kutoka maeneo mbalimbali ya taifa hili la Kenya. Na msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu ameratibu kuondolewa kwa naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee David Murathe pamoja na katibu mkuu Jeremiah Kioni na mweka hazina wa chama hicho Kagwe Gichohi. Hata hivyo, mahakama ya kushughulikia migogoro ya vyama ilitoa uamuzi wa kuzuia kutimuliwa kwao licha ya uamuzi huo kuibua maswali mengi zaidi. Nderitu amesema uamuzi huo wa mahakama umechelewa kufika kwa afisi yake. Kioni na wenzake sasa wameapa kurudi kwenye maandamano kupinga uamuzi huo.
Siku moja tu baada ya kongamano la wajumbe wa chama cha Jubilee lililolenga kuziba nyufa katika chama hicho, inaonekana maji yanaendelea kuzidi unga kwenye chama hicho kinachoongozwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Jumatatu, msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu akitangaza kwamba katibu mkuu wa chama hicho Jeremiah Kioni, naibu mwenyekiti David Murathe walifurushwa chamani, huku mweka hazina Kagwe Gichohi akisitishwa kuwa kiongozi wa chama, akikariri kwamba shughuli hiyo ilifuata katiba ya chama.
We do not make decisions for political parties. It's political parties that sit down, come up with decisions. What we do is to regulate the manner in which that is done, so that those decisions are then following their party constitution and they are following the Political Parties Act and other laws.
These letters have been received at a protest because they have just come in, and we will certainly move the court to ensure that again any decision that has been made by ORPP is nullified like we have done.
Kulingana na barua iliyotiwa saini na msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu, watatu hao waliadhibiwa kulingana na mkutano wa mrengo wa Jubilee unaoongozwa na mbunge wa EALA Kanini Kega uliofanyika katika eneo la Naivasha mwezi Februari. Mrengo wa Kioni sasa ukiahidi kufanya maandamano kupinga mwelekeo huo, wakitishia kusambaratisha mazungumzo ya maridhiano.
Sasa ni wakati wa wanachama wa Jubilee kujisaidia, na njia ya kujisaidia ni kutoka twende kwa barabara, tuhakikishe ya kwamba chama ambacho kimeundwa kwa muda hakuna ile kinaweza kikanunua ama kubomolewa na wengine.
Hata hivyo, ni uamuzi wa mahakama ya kutatua migogoro ya vyama vya kisiasa ndio inaonekana kuleta hali ya mkanganyiko zaidi, kwani barua ya mwenyekiti wa mahakama hiyo Desmond Nungo iliyofaa kumzuia msajili wa vyama vya kisiasa ilitolewa Jumatatu, huku uamuzi wa msajili wa vyama vya kisiasa ukifanyika Ijumaa iliyopita.
As today, we are not aware that there were orders, but the decision about the removal of the members was made on Friday. So to us, we have not acted against the law because we made the decision before the orders.
You might want to ask yourself why the letter dated 19th of May is being served at the registrar's office at 2:20 p.m. on the 23rd of May. What is the reason? It's the mischief the registrar is perpetrating to defeat the order.
Nderitu hata hivyo amefafanua kwamba ni viongozi hao watatu tu ndio waliotimuliwa, viongozi wengine wakiwemo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wakisalia kwenye viti vyao. Kenyatta hapo jana aliahidi kutetea chama chake kwa jino na ukucha. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na mzozo wa uongozi kati ya gavana wa Siaya James Orengo na naibu wake William